Mwehu we mkubwa. Sijielewa. Wewe sema unaweza mimi kunihudumia. Sema unashindwa. Umesema unaweza kulipa fadhila zangu mimi. Mbona unashindwa kuzilipa? Eh? Mbona unashindwa kuzilipa fadhila zangu? Mpuuzi mkubwa wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Unafikiri kulipa fadhila za mama rahisi eh? Hebu acha ujinga hapa. Liangalie vile kama jehu likoje? Mpuuzi mkubwa wewe. Wewe umesema unaweza kulipa fadhila zangu mimi. Wewe hivyo mtu akubebee mimba, akuzae, akulee usiku kucha asilale anahangaika na wewe, alafu unasema unaweza kulipa fadhila zangu mimi. Kirahisi rahisi tu. Ah, basi nizae na mimi, beba mimba. Beba sasa. Mwangalie ile minywele ilivyomsimama kazimu. Mpuuzi mkubwa wewe. Chakula unashindwa kuvumilia, ije kwa eti uweze kulipa fadhila zangu. Mpuuzi mkubwa mwehu wewe. Nitakuzibua na sahani hii wewe. Nitakupasukia mwilini. Endelea. Kunywa maji hivyo hivyo. Ujaze ile tumbo. Wewe unajifanya wewe sijui bandidu, sijui chuma, sijui nondo. Kunywa maji sasa. Ilo tumbo lijae ukalale. Mwehu mkubwa wewe. Kwanza nenda kalale. Ah, usile kulala. Subiri mimi nimalize kula, unibebe unibembeleze nilale. Umeelewa?
Mama, hayo sio malezi, huo ulafi.
Unaona ulafi tena? Wewe tena. Unaona ulafi. Sasa unaweza sema unaweza kunilea mimi. Unaweza kulipa fadhila zangu mimi. Sasa mara moja mimi unashindwa. Eh? Mimi wewe nilikuwa nikitaka kula mpaka ule wewe ushibe. Ndio wewe unalala, mimi tena nakaa nakula. Lakini hivi hivi kama wewe uko macho mimi sili. Sasa na wewe niache mimi nile nishibe. Kikibakia na wewe utakula. Tatizo liko wapi? Eh? Mbona bado hujalipa hata fadhila zangu? Bado kabisa, yani bado. Hebu niache mimi.
Gharama ya mzazi ni kandazi la uswazi, dhamana ya uhai Mungu kampa mzazi. Unataka kumlipa muze Mungu ni shingapi?
Ehe. Wewe bwana mkubwa unaenda hapo unavaa shati sasa hivi?
Bi mkubwa, mimi naenda nje, sijisikii usingizi.
Sasa kama hujisikii usingizi na mimi nibebe tuende wote huko nje nikapate upepo.
Mama, si umekula umeshiba ukataka kupumzika, nimekuleta upumzike.
Kwani wewe mbona ulikuwa ukila ukishiba nikikulaza kitandani unalia tunatoka wote nje? Na kubembeleza mpaka usingizi unakupitia. Sasa kama naona unatoka nje na mimi pia sijisikii usingizi, nibebe unibembeleze mpaka usingizi uniupate huko nje.
Bi mkubwa bwana la.
Ndio nakwambia ukitoka tunatoka wote unanibeba.
Mama lala, mimi zinakuja.
Silali peke yangu, siwezi kulala peke yangu. Ndio maana nikaama huko nikaja wote tulale wote humu ndani. Silali. Lete uchizi wako hapa, ulete mibangi yako hiyo. Kama wewe bangi mimi pia na nitajifundisha kuzivuta sasa. Sio unaweza kumlea mtu. Sasa mbona unashindwa? Utaniachaje kitandani peke yangu? Mimi mbona nilikuwa nalala na wewe na kubembeleza mpaka unapitiwa na usingizi. Leo mimi nimelala tayari. Chizi nini wewe? DOLEGUMBA. DOLEGUMBA. Hebu kaniletee maji ya kunywa, kiu kimenishika. Ndio maana nakwambiaga uwe unaikaga maji ya kunywa humu ndani.
Bi mkubwa, si tumelala muda sio mrefu na ulikunywa maji wakati unakula.
Ehe, soda mrefu mtu gani bwana? Mimi kiu kimenishika. Hebu kaniletee maji bwana. Kaniletee maji. Mbona mimi hapa mimi ni kwa ulivyokuwa mdogo wewe nalala ndani na maji na kuwekea juisi, kila kitu unachokitaka na kuwekea. Niletee maji nini mimi? Shika peleka.
Wewe si ulitaka maji maliza.
Shika dabu yako mbwa wewe, nitakumwagia sasa hivi. Pumbavu mkubwa. Mwehu nini wewe? Siletee bangi zako mimi hapa. Puuzi wewe.
Wewe unaongea sebule nzima au peke yako?
DOLEGUMBA. Wewe DOLEGUMBA.
Nini mama bwana?
Nipeleke chooni, tumbo linaniuma la kuharisha.
Ah, mimi sikupeleki chooni usiku bwana.
Wewe nipeleke chooni bwana. Nakwambia tumbo linaniuma hapa, mimi nikijajarishia hapa. Wewe mpuuzi nini? Hebu nyanyuka nipeleke chooni. Nimekwambia nipeleke chooni bwana. Nitaharisha hapa kitandani.
Twende bwana, twende. Haya twende bwana. Ah. Nyanyuka sasa twende bwana.
Puuzi. Usinifanyie hivyo mpuuzi wewe. Pumbavu wewe. Puuzi nini? Sasa unajifanya unajua kulea wewe. Sasa inakuwaje tena? Pumbavu mkubwa wewe. Nitangulizie maji, maana kituma na numa naweza katoka hapa hapa ukaanza kupiga deki huko.
Usinifanyie hivyo.
Mama, sasa nakusogeza miguu.
Unasogezaje hivyo kusipokuwa na adabu? Wewe mpuuzi nini? Nitayavuta maneno sasa hivi niakate na vidole.
Okay, baada ya muda mchache, action.
Wewe DOLEGUMBA. DOLEGUMBA.
Nini mama, kuna nini?
Yaani joto. Hebu naomba toa neti. Naona pressure inaanza kupanda sasa hivi. Toa neti.
Mama, bora uniue bwana, mbona unanisumbua bwana usiku wote wa manane bwana.
Wewe shika adabu yako wewe. Koma. Pumbavu wewe. Toa neti hiyo. Nimekwambia toa neti. Toa neti, joto kali sana. Takufa bure na pressure. Kunja neti hiyo. Joto. Taratibu ile neti usije kaikata hiyo.
Hata nikikata si ya chumbani kwangu.
Ya chumbani kwako umenunua wewe. Hataki ya chumbani kwako. Alafu hii feni wewe ndio uliofanya mpaka imeungua ile kuwasha kuzima, kuwasha kuzima. Sijui bangi zako zinakufanya wewe, yani uliona kama itakuangukia, yani nashindwa hata kukuelewa wewe mtoto. Hatari kama hii. Wewe umekaduda gani hapa? Hebu naomba uondoe.
Mama si.
Ondoa upumbavu wako bwana, mpuzi wewe. Hivyo hii minywele inakutia upuzi gani? Ni moshi ya bangi. Takufa.